الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي الكرام، اليوم ستكون لنا وقفة في آية من آيات الله في سورة البقرة. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu katika iman, katika kikao chetu cha leo tutasimama katika aya miongoni mwa aya za Qur'ani iliyopo katika Suratul Baqara. Aya hii ambayo ni aya ya kuzingatiwa zaidi hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo limefungamana nalo aya hii na ayatu siyam, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ذكر في هذه الآية العبادة على وجه الإجمال. Ametaja katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada ambayo Muislamu anatakiwa asimame nayo ala wajhi al-umum, kwa ujumla, ambapo ibada hii ni sababu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumba mwanadamu na kumleta katika hii dunia. Sasa ukiangalia aya hii inavyoanza utaona kwamba kuna alaqa qawiya jiddan wa munasaba baina hadhihi al-aya wa kadhalika al-aya fi surati adh-Dhariyat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwanzo wa hii aya: ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa amri kwa waja wake wamuabudu Mola wao. Yupi? Alladhi khalaqakum, ndiye yule ambaye amesema katika suratu Adh-Dhariyat, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malengo ya kumuumba mwanadamu ni ibada, na hapa ametaja kwamba ibada ndiyo jambo ambalo Muislamu anatakiwa alisimamishe katika maisha yake, kwa sababu malengo hayo mbele aliyotaja, la'allakum tattaqun, ili muwe mutakuwa ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini katika ayatu siyam Mwenyezi Mungu ametaja ibada moja peke yake? Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kule ni saumu peke yake. Hapa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu dhakara al-ibada jumlatan. Ulama at-tafsir wanatuambia kwamba fa fi hadhihi al-aya dalala ala anna al-ibada, katika aya hii ya kwanza ya suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ufahamu na dalili ya kwamba ibada Muislamu anaposhikamana nayo, au malengo haswa ya kushikamana na ibada jumlatan, ni ili Muislamu awe atakuwa mcha Mungu katika hii aya. Sasa as-sawm Ni nau'un min anwa' al-ibada allati, saumu ni katika moja sampuli za ibada ambazo zinampelekea Muislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona katika aya zingine zimekuja vile vile mfano wa huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Miongoni mwa hizo sampuli ambazo zinamfanya Muislamu kuwa mcha Mungu na kufikia ucha Mungu ni dhikrullah, wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Yani Muislamu anaposhikamana na dhikrullah kadhalika ni sababu min asbabi alhusul au alwusul ila taqwa, ni moja katika sababu za Muislamu kufikia ibada hii ya dhikrullah, ucha Mungu, kama vile vile saumu inavyomfikia, inavyosababisha Muislamu kufikia katika ibada ya ucha Mungu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja katika sura nyingine, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Al-istiqama, mtu kuwa na msimamo na kushikamana na dini na kufuata njia ya haki, sabilul huda, njia ya uongofu na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nao. Kwa hivyo hii ni moja miongoni mwa sababu zinazomfanya Muislamu kufikia ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Baqara nafsuha akasema aya ndefu katika kuifanyia tafsil aya ya kwanza ambayo kwamba ndio iliyokuja kabla ayatu siyam, kadhalika kabla ayatu al-istiqama fi surati al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yufassil ba'da dhalika anna al-ibada hiya al-wasila lilhusul ala at-taqwa au al-wusul ila at-taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, sio wema kwamba nyinyi mtaelekea upande wa mashriq na maghrib, walakin albirra man amana billah. Hadha tafsil kamil. Lakin albir man amana billah, awalan aliman, na imani ni katika ibada ya kwanza tena kubwa kwa Muislamu. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kwa hivyo hapa tupata zile tafsil za mambo ambayo yanamfanya Muislamu kupitia mambo haya kufikia uchamungu, ambayo zote ni katika jumla ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya ya kwanza, lakini kwa njia ya ujumla. Akataja katika aya zingine mifano, si zote hizi zote zilizotajwa hapa katika ayatu siyam, kadhalika ayatul istiqama, kadhalika ayatul birr, zote zimekuja, sio zote, yani zimetajwa hapa sio kwamba zimemalizika, lakini ni ala sabil almithal. Wenye kusimamisha swala na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmufuna biahdihim, wenye kutekeleza ahadi, wale wenye kusaidia maskini na wenye kutoa mali zao. Hizi zote ni katika sampuli miongoni mwa sampuli za ibada, lakini stage ya mwisho na lengo ya mwisho ni kumfikisha Muislamu awe katika daraja ya uchamungu. Ndugu zangu, katika aya hii ya kwanza, waqfatu at-tadabbur katika aya hii ni kwamba Muislamu anapokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani afahamu ya kwamba yeye yuko katika train, tadrib wa tamrin juu ya ibada moja peke yake ambayo ni ya saum, na ibada hii Inaweza au imeweza kumfikishia daraja ya uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii ibada ya saumu, mwenye kuifunga kisawasawa, kwa sababu hii saumu yenyewe sio kwamba utaifunga kisha ufikie daraja taqwa. Hii watu wengi yani hufahamu makosa, ndio utaona kwamba baada ya Ramadhani kuna watu walikuwa wanafunga, lakini kisha Ramadhani pengine min awali yawm wao wamerudi katika zile ada zao na tabia zao ambazo walikuwa wanazifanya, lakini hawakufahamu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imekuja kwa sigha tu shart, man sama Ramadhan, mwenye kufunga hii Ramadhani ili wewe upate uchamungu, ili usamehewe madhambi yako, lazima uwe utahakikisha ile jawabu shart, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban. Sasa wale ambao wataifunga Ramadhani kisawasawa kwa masharti yake na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahakikishia kwamba la'allakum tattaqun, na wako wengi wanaobadilika baada ya Ramadhani. Mtu alikuwa na ada zake nyingi labda akizifanya mambo ambayo kwamba mingi alikuwa akiyafanya ya kimakosa na mwendo ambao kwamba sio mzuri, lakini taba ila Allah katika mwezi wa Ramadhani na akatoka ndani ya Ramadhani amesamehewa madhambi yake na amekuwa mustaqiman, amekuwa ni mtu mwenye msimamo wa kisawasawa, ameshikamana na ibada. Baada ya hapo hakuacha qiyamul layl. Alipoona ile ladha ya Qur'ani baada ya hapo hakuacha kuendelea kusoma Qur'ani baada ya Ramadhani. Alipoona ladha ya asiyam baada ya Ramadhani hakuacha kuendelea kufunga. Ilikuwa anafunga ayyamul bid, يوم الاثنين والخميس, kwa sababu ile amehakikisha saumu katika mwezi mtukufu Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akamhakikishia taqwa baada ya Ramadhani. Sasa hii ni ibada moja ambayo Muislamu lau ataifanya kisawasawa na ataifunga kiuhakika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfikisha katika daraja ya uchamungu. Sasa wewe jiulize, ikiwa utashika mfumo wa hii aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia u'budu rabbakum. Al-ibada kama anavyotuambia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-qawl wal-amal adh-dhahira wal-batina. Sasa wewe ikiwa mfumo wa maisha yako utakuwa umesimama katika aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe usimamishe ibada katika maisha yako jumlatan, uko katika ibada ya saum, uko katika sala ala waqtiha, uko katika adhkar, uko katika qira'atul Qur'an, uko katika birrul walidain, uko katika al-infaq fi sabilillah, uko katika jamii al-ihsan, zile a'malul birri wal khair. Wewe tasawwar kaifa tataghayyar hayatak, maisha yako kiujumla yatabadilika kiasi gani ikiwa utaishika aya hii ambayo kwamba ndiyo jumla ya maisha yako katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, ni jambo kubwa ambalo Muislamu anataka azingatie katika haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia kwamba u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Basi tufahamu ya kwamba ucha Mungu na takwa hatutakiwi peke yake kuitafuta katika ibada moja wala katika Ramadhani, bal ni jambo ambalo linatakiwa liwe ni mfumo wa maisha katika maisha ya Muislamu, awe atatafuta hii daraja ya taqwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya hii aya aelezea kwa nini yeye ameamrisha waja wake wamfanyie ibada. Kwa nini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema muabuduni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena akawaambia alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, na watu waliotangulia.
Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atueleza katika hii aya mbele yake ya kwamba nyinyi mwaishi katika neema za Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbieni huu ulimwengu na akawekea vitu ambavyo mnaovitumia vyote hivi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni katika neema zake alizoziumba. Sasa hili la ibada ni moja katika shukrani za mwanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo haitoshi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizompa mwanadamu ya kwamba itakuwa ni fidia kwa ile ibada anayoifanya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu hawezi kuzishukuru. Ndipo kaona Nabii Allah Daud alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba shukri ala ni'maka yahtaju ila shukri. Kule mimi kukuomba kukupa shukrani Mola wangu juu ya neema zako yahitaji shukrani zaidi. Sijui kama mmefahamu. Kule kwamba wewe kushukuru ile Mwenyezi Mungu kukupa ilham ya kushukuru neema za Allah Azza wa Jal yenyewe ile yataka shukrani. Kama mfano wa mtu kusema kwamba ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa tawfiki ya kufanya tauba yahtaju ila tauba au yahtaju ila istighfar. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ardhi hii ikawa ni tandiko, ardhi hii ikawa imetulia. Leo mmeweza kujenga majumba, leo mmeweza kutimba mpaka chini, wanadamu wakaweza kuitumia ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka katika sampuli ya firash. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitandika hii ni neema kwa wanadamu. Katika suratu Nuh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam taru kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata. Hizi zote ni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu mwanadamu ili aweze kupata itmiinan katika mgongo wa ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia maneno haya, was-samaa binaan wa anzala minas samai maa, kisha akateremsha na maji, akateremsha na mvua. Tulizungumza katika darsa iliyopita neema hii ya mvua na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha na mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka mvua hii asingeileta, au angeileta ikawa mvua haina mazao. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzinun law nasha'u ja'alnahu ujaja. Mwenyezi Mungu angetaka hii mvua ingekuja, lakini ikawa ni maji chungu hamwezi kuyatumia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimulia ya kwamba yeye ndiye aliyetuumbia mbingu na ardhi na akaifanya ardhi ni tandiko. Sisi wanadamu tuishi katika ardhi. Akateremsha katika kutokamana mbingu maan fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Maji haya ikawa ni sababu ya nyinyi kupata riziki, kupata neema katika ardhi hii na ulimwengu huu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kwa hivyo haipaswi mwanadamu kumwabudu mtu mwingine asiyekuwa Allah Azza wa Jalla, kumwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mshirika katika ibada. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua ya kwamba hakuna anayestahiki kufanyiwa ibada isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaumba. Rudi katika aya nyuma, akhlaqakum walladhina min qablikum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba na nyinyi mnajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yastahiqu al-ibada fala taj'alu lillahi andadan. Kwa hivyo mfumo wa maisha ya mwanadamu na maisha ya Muislamu atakiwa aishi katika ibada, Katika maisha yake jumla, ili aweze kuhakikisha taqwa Allahi azza wa jalla. Tusione ya kwamba tumeambiwa kwamba tufunge Ramadhani peke yake ndio tutaweza kufikia taqwa. La, bal Muislamu anatakiwa ajitahidi katika ibada kadri anavyoweza ili aweze kufikia hili lengo la ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja la'allakum tattaqun ni maneno marefu sana, kwa sababu zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa yaumul akhirah, basi ni kwa hawa watu ambao kwamba watakuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Qur'ani tunaambiwa kwamba ni maneno itakuja aya lakini imebeba maani kathira na maana mingi, au ina tafsiri baadhi yake kwa baadhi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja aya huku au maneno huku, utapata kwamba kuna tafsil ya maneno haya katika sura nyingine au katika maneno mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja. Sasa ukiangalia kwa nini kisha ibada ni ucha Mungu, kisha ucha Mungu kuna nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo. Hii pepo watakao kwenda kuingia ni wacha Mungu. Sio kwamba utafanya ibada kisha kufikia daraja taqwa ndio vipi au ndio nini? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Lengo na kufanya hii ibada na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataka kuwachagua katika waja wake ndio awaingize katika hii pepo, na pepo hawaingii isipokuwa ni wacha Mungu, ala tofauti darajat. Huyu daraja yake ni ya juu, huyu daraja yake ni ya katikati, huyu daraja yake ni ya chini, lakini wote hawa watakwenda kuingia peponi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad dhakara fi surati Al-Waqi'a kwamba watu wa peponi watakuwa ni sampuli mbili. Kuna as-sabiquna al-awwalun au as-sabiquna al-muqarrabun, kadhalika kuna ashabul yamin. Hawa ni watu wa peponi, lakini vikundi viwili tofauti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kila mmoja atapata neema kwa kadri ya ile daraja ambayo anayo. As-sabiquna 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 ulaika al-muqarrabun. Mwenyezi Mungu akataja yatufu alaihim wuldanu mukhalladuna biakwabin, kisha ashabul yamini fi sidrin makhdud wa talhin mandud. Hawa ni kundi la pili katika watu wa peponi. Kwa hivyo hata peponi watu watatofautiana. Ndio hapa utapata maana ya ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fattaqullaha mastata'tum, kwa sababu hamuwezi nyote kufikia daraja ya takwa kwa level moja. Mwingine atakuwa yuko juu na mwingine atakuwa yuko chini, na wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipa. Kwa hivyo hii ibada ni lengo la kumvuta mwanadamu awe atafikia katika daraja taqwa, kwa sababu daraja hii ndiyo itakuwa kama kibali au kadi na visa ya Muislamu kuweza kuingia janna, miongoni mwa janna za Allah Azza wa Jalla, iwe ni jannatul khuld au jannatul firdaus au jannatul naim, kama tulivyosema ala tofauti darajat. Na pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwamba inao milango. Pepo ina milango mingapi? Ha? Ina milango minane. Moto ndio ina milango saba. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo kila mmoja ataingia katika hii pepo kwa kulingamana na daraja yake, na kuna wengine watapata pepo mbili mbili, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Kuna wengine watapata daraja mbili katika pepo. Kwa hivyo kadri unavyojitahidi kufikia at-taqwa katika ibada, si saumu peke yake, jamii anwa al-ibadat, sawaan kana fi as-sawm au fi al-adhkar au fi al-istiqama au fi jamii a'mal al-birri wal khair, basi ndivyo wewe unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitengezea kibali kikubwa zaidi cha kupata pepo. Nikimalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliposema kwamba akthar ma yudkhilu Allahu aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluq, mambo ambayo yatamuingiza au yatawaingiza Waislamu wengi peponi siku ya Kiyama, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza watu wengi siku ya Kiyama ni ucha Mungu, taqwa Allah wa husnul khuluq. Taqwa Allah ndio jambo la kwanza. Na taqwa Allah kwa maana fupi kwamba ni iwe alaqatuka ma'a Allah jiddan hasana wa qawiya wa jamila wa mumtaza. Alaqa yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa imtithalu al-awamir wa ijtinabu an-nawahi, kama fasara dhalika as-sahaba ridwanullahi alayhim, kwamba alaka ya kwanza ya mwanadamu ni alaka yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alaka hii ni alaka ya ucha Mungu, na hii ndiyo itakuwa sababu yeye ya kwanza kuingia peponi. Kisha inafuatia alaka ya pili, alaqatuka ma'an nas, ambayo kwamba ni husnu al-khuluq, husnu al-muamala, ambayo tumeambiwa kwamba wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kwa sababu la tabra'u dhimmatak, ikiwa uko na haki ya Muislamu au ya mwanadamu mbele ya Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akakusamehe katika haki yake. Umefanya makosa, umefanya madhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini haki ya mwanadamu hii itakwenda kusimamishwa na kila mmoja adai haki yake baina yako wewe na mja. Kwa hivyo lazima mwanadamu atengeze mambo haya mawili, lakini la kwanza tulilolitaja kwamba ni taqwallahi azza wa jalla. Na sote tunafanya ibada, tunafunga, kuna watu wamekaa itikaf min awali al-ashr hadhi al-awakhir mpaka siku ya mwisho Lailatul Eid, wamekaa itikaf, yadhkuruna Allah, yaqumuna al-layl, wanasoma Qur'ani, wanaleta dhikri, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawataki isipokuwa radhi za Allah Azza wa Jalla na kufikia lengo la hii ucha Mungu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama awaangalie kwa jicho la huruma na awaingize katika pepo yake. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sote, atukubalie ibada zetu, atukubalie funga yetu, na atujalie ni miongoni mwa wale wataingia katika fungu la ucha Mungu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.